Nataka kuongea na mheshimiwa kiongozi tuna respect sana, anaitwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi, tuna sisi kwetu tunajua tunasemanga tuna respect kiongozi, lakini ukienda uchi lazima tukuambie kuna mahali Rigathi unakosea watu wa mlima, na lazima nikuambie ili urekebishe. Kama utarekebisha, sisi tutaenda side yetu. Haina haja Rigathi Gachagua ati wewe mwenyewe umeanza kupinga siasa serikali kuu na sasa umeanza kupiga watu wako. Juzi ulisema hutaki kuona madoadoa Mount Kenya, na mimi nakubaliana na wewe, lakini na mimi ama sisi tunataka kujua wewe mwenyewe kama hutaki madoadoa ya chama Mlima Kenya, tuambie tuko na assurance gani wewe utatupeleka tufike Canaan? Tuambie tusipopata serikali sisi wenyewe tutakuwa je safe kama watu wa Mount Kenya kukua nje ya serikali. Nimeona kuna jambo inanikera sana bwana Rigathi Gachagua. Nimeona mumeanza kuchokora governor wa Murang'a ambaye ni Irungu Kang'ata. Na mimi nataka kukuambia hivi Rigathi Gachagua, si ati kwa sababu wewe mwenyewe sasa hivi tumekupea hatamu ya kuwa kiongozi wetu, we must rectify what you have seen. Wewe kwanza kumbuka, hauna ile tajriba tunataka ama hauna ile experience. Wengine viongozi, kuna viongozi wa Mount Kenya sasa wako chini yako, lakini wako na experience kubwa sana including you Governor Kang'ata. Lakini juzi nimeona umeenda mkasponsor gazeti ya The Standard mkasema ati Kang'ata ati yeye alikuwa mmoja wa kufurahia wakati ulifukuzwa nyumbani. Haina shida, hiyo ni democratic yake. Lakini ile kitu inanikera zaidi ni kuona saa hii huyu governor na vile amesaidia kaunti yetu ya Murang'a. Saa hii tunaongea na wewe, kaunti yetu ya Murang'a is the best in the whole country. Lakini wewe mko na wengine reject, unakuja kutuletea reject ambao tulikataa 2022. Wacha nikwambie for your information, chama ya DCP tuna respect sana na tuna respect ideology, lakini nataka kukuassure kitu moja Rigathi Gachagua, 2027 kama utatuletea vibaraka Mount Kenya venye ulifanya 2022, hatutakubaliana na vibaraka wako. Bwana Irungu Kang'ata is there to stay. Miaka 10 ya revolution kama watu wa Murang'a tulipotezea chini na huyu Mwangi wa Iria. Kazi yake ilikuwa kutupea avocado. Saa hii Murang'a County we are shining simply because ya mtu kama ya gavana wetu Irungu na Kang'ata. Huyu kibaraka mwingine ulitoa Murang'a anaitwa Irungu Nyakera, mwizi wa KEMSA. Sasa hii una force watu wa Nairobi wachague huyu kibaraka wako mwizi wa KEMSA kama tukaisahau. Na nataka kuambia kitu moja Rigathi Gachagua. Wewe mwenyewe saa hii unapigana na mambo sana ya impunity. Kwa nini utuletee political reject kutoka Murang'a unatuletea hapa mwizi wa KEMSA? Kwa nini huyo mwenyewe unaona ndiye saint wa kusaidia watu wa Nairobi? So Bwana Rigathi Gachagua, in as much as we respect you, kindly, hii mambo ya kutuletea vibaraka Mount Kenya, hiyo nayo tumekataa. Na nataka niambie watu wetu wa Mount Kenya hivi, hii siasa mmeanza kuona hii mambo ya DCP, hatutaenda vizuri. Na kwa sababu nasema hivi, in as much as tunasema ni one term, kuna probability ingine huyu mtu anaweza kaa hapo. Huyu mtu kama ulikuwa Azimio na wewe ni wa Mount Kenya, you must attest with me ati William Ruto si mtu wa kutoka venye mnafikiria. So I must tell my people one thing. Hizi chama zote given an equal opportunity, hakuna story ya madoadoa Mount Kenya na hakuna story tutakubaliana nayo hapa Mount Kenya kuja kutuambia ati tunataka huyo. Na mimi nataka kuambia watu wa Mbeere North, nataka kuambia watu wetu wa Mbeere North, nyinyi wenyewe mkuwe macho. You want leader, hamtaki mambo ya imposition. Ati mnataka kuletewa mtu akuwe pale planted kwa sababu ni mambo ya UDA na mambo ya DCP. Chagueni na mtumie akili yenu sana sana, kwanza mambo ya maendeleo. Mbeere North is a marginalized constituency in Mount Kenya East. Na nyinyi mnataka maendeleo, hamtaki siasa. Mambo ya siasa hapa Mount Kenya nayo imeisha. Sisi nataka kukukumbusha pia Rigathi Gachagua, wewe mwenyewe umetolewa serikali zaidi, umeanza kupiga makelele zaidi kushinda mwana mtu mwingine. Sisi watu wa Mount Kenya tulikuwa tumetoka mbele yako, na hata kama ungekuwa kwa serikali by 2027 sisi hatungekupea kura. Ile kitu tunataka ukue hapo, tunataka utusaidie venye ulimweka umtoe. Na mimi nataka kukumbusha kitu moja Rigathi Gachagua, you can thumb chest, unaweza jipiga kifua venye unataka, lakini nataka kukuambia Uhuru Kenyatta alikuja Mount Kenya tukampea 2 terms. Saa hii hata akisimama pale hakuna hata mtu watu wawili.
Venye unaenda, na mimi sikupingi, mimi nakusupport ututolee mtu ulituletea. Venye unaenda na kuambia wewe mwenyewe utakuwa worse than Uhuru Kenyatta. Hawa ni watu wa Mount Kenya, hakuna mtu amekufa, hakuna mtu amezoeka na hakuna mtu ametoka mahali unadhani. So venye unaenda, mbona Rigathi Gachagua, naona umekipiga mwenye aenda huko. Nataka kuwashua hii kitu moja. Tuko na Ndindi Nyoro, hayuko kwa kampu yako. Na kama Ndindi Nyoro atakuwa na chama hata ya umbwa, lazima tutamchagua tena, kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Wewe ulikuja term moja kama mbunge, umekuwa deputy 2 years. Au kina mtu kama Irungu Kang'ata amekuwa MCA, amekuwa MP, amekuwa senator, sasa ni governor. Who among the you we can trust better? Wewe ni ile respect tunakupea, lakini usikuje kudictate anything about political future of Mount Kenya. Wewe ile kitu nakwambia, kazi yako ni rahisi kidogo, rahisi kabisa. One term agenda ni main, hiyo ni one term. Mount Kenya yote tushakubaliana ni one term. Hata before ikuwe impeach tulikuwa tumekubaliana hiyo. So kama ni one term, wewe kuje venye ulimuingiza umtoe. Ukishindwa, Mount Kenya najua itakuwa no go zone. Na watu naona mnafurahia na wao. Afadhali mimi nakwambia kuna wakati utajaribu kupita Githurai 45, utashangaa utapitia wapi. So nakwambia for the benefit of doubt. Na mimi nimekwambia sikupingi, na watu wanielewe vizuri. Mimi sipingi Rigathi Gachagua, ile kitu namwambia mahali tunaelekea kudictate mambo yetu, hiyo nayo tunakataa. Kama 2013 tulichagua brother yako akuwa na chama ingine, hakuna mambo ya madoadoa. So namalizia nikisema watu wa Mount Kenya, ajenda ni moja, chama ni zote. Isipokuwa UDA. Hii chama ingine yote lazima tuchague UDA na ODM peke yake. Hizi chama zingine zote kama ni ajenda ni one term, lazima zikuwe Mount Kenya. Asante sana, Mungu awabariki.
You are watching Wasos TV.